Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ramadhani ni mwanga wa nyoyo, ni wito wa kurejea kwa Mola. Tunalia kwa unyenyekevu, tukiomba rehema na msamaha. Ya Allah, tupe taqwa, tuimarishe imani mioyoni, tuoshe makosa ya jana kwa nuru ya Qurani tukufu. Ya Ramadhan,
Ya Ramadan, shahrul huda, shahrul ghufran.
Vipi Dari bwana, mbona tunaumizana kwani nini?
Wewe, hem tulia basi.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ramadhani ni mwanga wa nyoyo, ni wito wa kurejea kwa Mola. Tunalia kwa unyenyekevu, tukiomba rehema na msamaha.
Ina maana huyu mzee hataki mimi niolewe. Mimi ninavyojua wazazi wengi waombea watoto wao wapate kuolewa, lakini babangu mimi amekuwa mkali sana, hata sijui kwa nini.
Ya Allah, tupe taqwa, tuimarishe imani mioyo. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ramadhani ni mwanga wa nyoyo,
Yes, Mr. Mali.
ni wito wa
Ah, shwari, ingawa si shwari sana.
Mola.
Ah, shida ipo tena, ipo shida, na kilichofanya nikupigie, nilikuwa nataka kesho asubuhi uje nyumbani, kwa sababu kuna majambo fulani yametokea, na imani kabisa wewe inaweza ikawa ni sababu ya kuweza kujua nini nifanye. Hapana Mr. Mali, nimekwambia hili jambo si la kwenye simu, ndio maana nikakwambia kesho asubuhi ufike nyumbani.
Tuoshe
Okay, sawa, nashukuru sana.
makosa ya jana kwa nuru ya Qurani tukufu. Ya Ramadhan,
Ya Ramadan, shahrul huda, shahrul ghufran.
Tunafunga kwa ajili ya Allah na nyoyo zetu zatakaswa.
Shekhe, imekuwa kheri kubwa shekhe kuona hapa.
Naam. Naam.
Mimi nilijua saa hizi utakuwa bado kwa masjidi.
Ndio nakotoka huko.
Ah, mmesali salama.
Niko hapa tumeswali salama ndo naelekea nyumbani. Naam.
Shukrani.
Naam.
Ila shekhe, kuna jambo kidogo limenichanganya. Na jambo lenyewe sio lingine. Yule binti yangu yule.
Naam.
Jana nimemkuta katika mazingira sio mazuri.
La haula wala quwwata.
Tena na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ananitia aibu kabisa kabisa, na sielewi kwa nini mpaka nakuwa hivi. Naelimisha sana kule nyumbani kwangu, natoa darasa, nadarasisha wenzake wote wako vizuri, mpaka mama yao alhamdulillah, si haba, yuko vizuri bwana.
Sasa.
Lakini yule binti bwana, jana nimepita sehemu nimemkuta amekaa sehemu kwenye nyumba ambayo inajengwa haijaisha vizuri, amekaa na mwanaume yule bwana, kijana yule, sijui kijana wa aina gani, hata aibu hawana.
Naam. Inna lillahi wa inna.
Baada ya kuona mimi kwa kweli nilijisikia vibaya sana sana sana, tena nilihuzunika, nikasema la haula wala quwata. Nilichokifanya nikamtimua yule binti yangu, nikamwambia nenda nyumbani.
Naam.
Akatoka kenda nyumbani. Kilichotokea pale, mimi na yule kijana aliyobaki pale bwana, nilimswaga maneno, nilimswaga maneno, nilimswaga maneno.
Naam.
Shekhe, kama ungekuwepo wallahi ungekutoka hata mchozi.
Naam.
Na nikamwambia hali hii niliyoiona hapa sitaki ijirudie tena, na ikijirudia utanitambua.
Mm. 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 Naam.
Kwa hiyo nikampa vitisho vya hali ya juu.
Naam.
Sasa sijajua uko mbele tena kitakachotokea ni nini, ila nilivyorudi zangu nyumbani nikakaa naye chini binti yangu, nikazungumza naye, nikajaribu kumdadisi, akanimalizo yake alichonijibu kaniambia, bwana, baba, yule mwanaume pale alikuwa anapanga mikakati ya kutaka mimi kuniposa, maana kama anataka kuja kunioa aidha mwezi mtukufu wa Ramadhani au mwisho wa mwezi wa Ramadhani.
Naam. Sasa. Naam. Sasa. Sasa.
Kwa hiyo kwa kifupi, baada ya kumtimua yule kijana na yale maneno, sijajua huko mbele nini kitakachoendelea.
Naam.
Sasa shekhe, ni kweli wewe ni mdogo kwangu, mara nyingi sana huwa mnakuja kwangu kuja kutaka ushauri kama shekhe, lakini pia na mimi ni binadamu pia, elimu haina mwisho baba.
Naam. Naam. Kweli kabisa.
Lazima mimi nimekuja kutaka ushauri kwako, nini nifanye juu ya hili jambo kuhusu ile binti yangu shekhe?
Sasa ushauri wangu mimi, kwa heshima uliokuwa nao katika mji huu na unavyofahamika wewe mzee Muhsin, mwanao kafanya kitu ambacho hakipo kabisa, kwa sababu kashindwa kustahimili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye anaenda kusimama na mwanaume vichochoroni. Hapo nikakutia aibu sana na kakudhalilisha. Kwa hiyo mithali umetoka nyumbani kwako kuja kuniomba mimi ushauri, ushauri wangu wao wafanyie nusura, yaani kamilisha kabisa swala la ndoa, waweze kuwafanyia nusura ili uepuke na dhima ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mchunga anataulizwa kwa kile alichokichunga. Kwa hiyo wewe kujivua katika zima hii, kufanya nusura imradi waweze kupata ndoa.
Sawa, ushauri wako ni mzuri, si mbaya, kwa sababu hata mimi mwenyewe kwenye kichwa changu nilikuwa naliwaza hili, lakini kwa kuwa ni kichwa cha mtu mmoja peke yake sikuweza kupata maamuzi. Kwa hiyo kwa ushauri wako mimi nimepokea baba, nitaufanyia kazi tena, ikiwezekana leo hii au kesho asubuhi.
Basi inshallah.
Asante sana bwana, kila la kheri bwana.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ramadhani ni mwanga wa nyoyo, ni wito wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mke wangu.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kabla hata hujaingia ndani kuna taarifa zako. Sheikh Rahimu ametoka sasa hivi. Ukimya wote huu mume wangu mimi nikajua tayari mmeshamalizana. Kumbe bado. Amekuja hapa amewaka, kaja ima ima. Anataka pesa zake.
Allahu akbar. Mke wangu namalizana naye kwa hela nimetoa wapi mimi? Ah, kwa ndo anakuja mpaka hapa.
Amekuja hapa amewaka, kaja ima ima. Anataka pesa zake.
Allahu akbar. Yaani sijui hata lini dhima inaweza ikatuondoka. Mke wangu. Kwa akija hapa anaongea kabisa maneno akashuka.
Yaani anawaka, ninavyokuambia anawaka, anawaka, anataka pesa zake.
Allahu akbar. Lakini sasa mke wangu, wewe kinachokusikitisha hapo ni
Usiudhalilishaji mume wangu. Shehe kama wewe. Umepita mtaani tena, oh shehe yule anadaiwa, yule anadaiwa, yule anadaiwa. Yule ndo mke wa shehe anayedaiwa. Si aibu hiyo mume wangu, mwezi wote wa Ramadhani huu.
hata kama atakuwa anaongea maneno ya udhalili, mimi ninavyoamini stara ya mke ipo kwa mume na stara ya mume ipo kwa mke. Wewe ni stara yangu mimi. Hata akifika hapa kuja kuzungumza maneno mabaya, makali, maneno ya kuuma, Wewe ndio unatakiwa uyabebe mgongoni kwa ajili ya mimi mumeo.
Mimi nimeyabeba mume wangu na ndio maana nimekufikishia ulipofika tu hapa nimekufikishia.
Tutazungumza naye tu baadaye bwana.
Tutazungumza naye baadaye vipi? Nenda kaongee naye na ukamalizane naye. Mimi aibu siitaki. Naomba uende sasa hivi ukaongee naye ukamalizane naye. Ikiwezekana na pesa yake umpe kabisa. Masuala yake kuja hapa siku kunidhalilisha mimi hapa mtaani sitaki.
Subhanallah. Sawa, mimi nitakachokifanya mke wangu, ili ubaki na amani, uwe na uhuru, wacha nikazungumze naye. Ikibidi nimpige marufuku kabisa asije hapa, yani mpaka pale bihidhinillah Mwenyezi Mungu atakapoleta idhini yake mimi kupata chupata chake kumpelekea nyumbani kwake.
Itakuwa heri kama ikiwezekana.
Mtume mwenyewe alikuwa anaweka fedha za watu, alikuwa ana yani swala la kukopa hilo lipo tangu kipindi hicho, lakini haya bwana, inshallah.
Ramadhani ni mwanga wa nyoyo, ni wito wa kurejea kwa Mola. Tunalia kwa unyenyekevu, tukiomba rehema na msamaha. Ya Allah, tupe taqwa, tuimarishe imani mioyoni, tuoshe makosa ya jana kwa nuru ya Qurani tukufu. Ya Ramadhan,
Ya Ramadan, shahrul huda, shahrul ghufran,
tunafunga.
Hivi wewe mzee, mbona kila siku nakuja hapo kwa kujificha ficha? Mimi ninavyojua kufunga Ramadhani sio lazima kwa kila mtu.
Mama, walichokizungumza hakina usahihi, kwa sababu sisi Waislamu ni wajibu wetu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena ni lazima na sio hiari kama ninavyofikiria, isipokuwa kuna baadhi ya dharura. Hizi dharura zikitokea ndio unaweza kula, lakini pia kula huko mwezi ukisha lazima ulipe. Kama ulifungua siku mbili, kama ulifungua siku nne, kama siku tatu, lazima uje uzilipe. Dharura kwa mfano, umepata na maradhi au ikakupata safari kubwa, safari ambayo wewe ukashindwa kuvumilia swaumu au upande wenu akina mama labda zikatokea zile mnasemaga siku zenu eti siku za Mungu mnasema zenu.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ramadhani ni mwanga wa nyoyo, ni wito wa kurejea kwa Mola.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أياما معدودة.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. صدق الله العلي العظيم. Ahla, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu bwana. Vipi habari za nyumbani kwako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu wa ulamaa.
Naam.
Huko nilipotoka mimi habari ni nzuri, lakini pia kuna ile kadhia ya kiasi chako kile ambacho unanidai.
Ndio. Naam.
Ama hakika labda naomba nikueleze kile ambacho kimefanya fedha yako isifike.
Ndio.
Mwenyezi Mungu mimi aliniruzuku kabisa riziki ya kukuletea wewe, kama sehemu ya kufidia deni ambalo umenikopesha.
Naam.
Lakini kuna siku nakumbuka ilikuwa wewe mwenyewe umesimama katika mimbari pale ukazungumza faida za mtu kutoa zaka, sadaka, kile ambacho anakitoa haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Ukazungumza fadhila zake.
Ndio.
Ama hakika mimi nikaona haiwezekani. Nikaenda nyumbani nikachukua kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu aliniruzuku ili mradi nije kulipa deni. Nikajikuta nimeenda kutafuta vitu vya kula, nikaanza kuwapelekea watu wenye uhitaji kama sadaka, nikiamini siku yoyote nitapata fedha nitakurejeshea.
Naam.
Alafu siku hiyo ni siku ambayo pia asubuhi yako ulinipigia simu nikakwambia usijali, nitakuletea kile kiasi. Ulipotoa zile mada nikajikuta tu mimi nimeondoka nacho kwenda kutafuta vitu kwa ajili ya kuwapelekea watu sadaka. Kwa hiyo nikajikuta ile mada ikaathiri ule mfumo wa mimi kuja kurudisha deni, nikiamini nitapata kesho, kesho kutwa.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu naona bado hajaniruzuku.
Shekhe wangu, kwanza mimi nikupongeze, na huo ndio ustaarabu ama uungwana, na Uislamu umetufundisha kwamba unapofanya ahadi na mtu, ile ahadi ikawa imefika muda wake na haijatimia, fika kwa yule mtu umwelekeze ni nini kimesababisha ile ahadi isitimie. Kwa hiyo mimi kidogo nataka nikupe elimu kidogo kuhusiana na nini maana ya sadaka na nini maana ya zaka.
Na nyinyi mna vituko nyinyi. Zile siku zenu zile zikitokea zikiwa 3, zikiwa 4, zikiwa 7, pale uruhusiwi kufunga kwa mwanamke mpaka utakapomaliza siku zako, unaendelea kufunga. Utakapomaliza kufunga, mwezi ukiisha, uzingatie zile siku zilizopita zile, uzilipe zote. Kwa hiyo sio kwamba kuna dharura basi useme mimi nipata dharura unakula tu. Kula lakini ulipe. Pia katika kula kwako umeambiwa kula kwa star, sio hadharani ukawashawishi na wengine. Kwa hiyo ndio nimekuja huku kuja kupata star baba. Sijui umenielewa
Ha, kumbe unajua kila kitu. Kwa nini unafanya hivyo?
mama? Kwa kulitambua hilo, sio kwamba mimi sijui, ninajua tena najua sana. Na ndio maana nimeamua bora kuja huku kuja kujificha ficha, sikutaka kula hadharani. Maana kama ningekula hadharani ningekuwa mtu ambaye mwenye makosa makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wangeshawishika wengine. Ndio pale nilipokuambia, ndio maana nakuja kujificha mama.
Mkeo anatakiwa kujua kuwa wewe ufungi.
Hilo ndio kosa, kwa sababu hawatakiwi wao wajue kwamba mimi sifungi. Wakishajua kama mimi sifungi, kutokana na misimamo yangu na muonekano wangu na jinsi gani wanavyonifahamu kwenye familia, jinsi gani wanavyonifahamu mitaani, jinsi gani wanavyonifahamu katika vituo vya ibada, hapana, nitakuwa nimeleta picha mbaya sana, tena picha mbaya kabisa kabisa. Mimi naaminika kabisa mimi ni shehe, naaminika mimi ni mzee ambaye mwenye maadili na kweli nawasimamia vizuri kabisa familia yangu, na wapo kwenye mstari wamenyoka. Sasa wakiniona mimi nakula hivi, nitawashawishi vibaya na nitadharaulika.
Kufunga ni lazima.
Mama, sijakupinga hilo, ni kweli kabisa unachokizungumza, kufunga ni lazima, ila nikwambie kitu kimoja. Hapa nilipo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa afya njema, riziki ananipa hapa na pale, eh? Lakini ukweli usiopingika mama, mimi hapa nilipo ninavyoniona, kuivumilia njaa siwezi.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ramadhani.